Nataka kuonekana wewe ndio ulimhost.
Okay, mi si mtu social media.
Si uko na kofia?
Sawa, you came through for him. Hebu. Ni caption.
Tutasema kuna mwanadada kwa hapa anonymous ama uvae mask.
Yeah, acha nivae mask.
Uko nayo?
Ah, sina.
Simwangalia mask hapo.
Na hapa nje. Niulize Saumu. Ha?
Ama tutaweka caption baadaye. Oi, come kwanza. Watu wasiingie hapo.
Huyu angevaa mask ange nini, chief?
Haina shida. Kuna kofia baka nani?
Sorry.
Ready?
Ingia live.
3, 2, 1.
Toka ingie nipate nini? So,
Tuko 2.1 hapo.
2.1.
Ah.
Kwa wale ambao mnanitizama, huyu ni yule ndugu Collins ambaye alikuja kwa ofisi yangu akiniambia nimsaidie vile anaweza wekewa mguu. Kumsaidia akaenda J Pool akawekewa mguu, na pia aliposaidiwa sasa hivi nimemaliza ile lengo ambalo aliniomba kwamba nimsaidie aweze kupata mguu. Kuna mwanadada ambaye alitext akanini box akashare contact ambaye anaitwa Joy, akaniambia anaweza chukua ajioshee wanaume wa miguu mbili wamemtesa. I did my part and again let me appreciate her for accepting kwamba waende wakaishi naye, but it didn't work. Haikuwork, but she's also a young one girl who is 21 years old, na huyu pia ni kijana mdogo, but kwa sasa nataka niwahakikishie kwamba lengo langu ilikuwa apate mguu na ampate huo mguu, na kwa sasa nataka mimi from my end ni mrelease aende sasa aanze maisha yake, na wale ambao wanataka kumsaidia maybe umpee kazi, atawapea namba yake, kwa sababu kwa sasa sina ile opportunity mahali ama ya kazi inaweza msaidia vile atapata hiyo kazi, lakini kama kuna mtu akona kazi huko nje ama kumsaidia afungue biashara, pia mnaweza msaidia. Kwanza ni jana usiku niliona kuna conversation sana iko TikTok mpaka nikatumiwa link nikajoin, but I want to say that please, hawa ni watoto wadogo. Joy kama alitumiwa pesa, ali account vile alitumia, wale walituma, at least she accounted for it. Kuna watu hutumiwa pesa ya watu wakakula, but now he has his own phone. Ni wangapi wanatizama hapo ndio?
2.8.
So mi nimemaliza. Kuna mwanadada ambaye alimhost na ambaye ako willing kumhost, ambaye amesema yeye hataki kuonekana kwenye video kwa sababu she's not a camera person. Ambaye online alikuwa anaitwa Stacy. Stacy, unataka kumhost siku ngapi?
Watu wa TikTok watamsaidia.
Utamhost mpaka ile siku atasaidiwa apate nyumba yake. So Stacy amesema atamhost for sometimes mpaka ile siku ambayo atapata nyumba yake ajisimamie. Kwa wale ambao mnanitizama, Collins ndio huyo, tumemalizana. Collins, hebu sasa eleza Wakenya, ulipata chenye ulikuwa unatafuta kwa ofisi yangu?
Yes. Ya, nilipata nikasaidika, nikashukuru Mungu sana. Yani yule tu mwingine alikuwa yule mwanadada alikuja kunikoroga kidogo. Ya, but sasa niko sawa, nashukuru. Yani muongea na TikTokers hapo, hiyo kitu imeuma sana. Bado amesema nisirudi Kitale. Kitale huko unajua mambo si mzuri, nisirudi Kitale. So nike huko then uone shughuli kaenda fanya. Ya, na mwenye bado ako na opportunity nyingine pahali ama ako na nini vyanzo nisaidia. Mimi akinisaidia nitakuwa niko sawa. Niko namba ya simu 0750 67 44 73. Namba ya simu 0750 67 44 73. Mimi hapo kunisaidia hata unitie kazi yoyote, mimi niko sawa. Yes.
So kwa wale ambao mnanitizama, mi nimemaliza. So nimemhand over kwa huu madamu ambaye sasa wataenda na yeye, kisha kwa sababu amekubali, watu wa TikTok ndio wamerecommend kwamba huyu alimchukua jana, amhost wamchangie aweze kupata nyumba yake. Lakini kama hauko sawa, mimi niko ready kukulipia fare.
Hiyo namba inaingia M-Pesa?
Inaingia.
Niko ready kukulipia fare.
Ni Safaricom?
Tulia kwanza nimalize.
Airtel inaingia.
Niko ready kukulipia fare urudi nyumbani. Chenye mimi nitakupatia ni fare yenye itakufikisha nyumbani, lakini kama uta choose kwenda kwa huyu sasa, huyo madamu ambaye atakuhost, Hiyo ni yako sasa. Sio ni mtu mzima.
Yes.
25 years. But as an elder I also guide you. Kama utatumiwa pesa na wale watakuchangia, chukua nyumba ya 3,000 ama 2,500 single room ama bed sitter ya 3,500.
Yes.
Kisha ile pesa watakuchangia lipa kama miezi 2 ama 3 ama 4, na sisi pia tutakuchangia upate miezi ingine 2, 3, 4.
Yes.
Kisha ununue mattress urushe chini, si lazima ukuwe na kitanda na blanketi, uanze maisha. Ama ni aje?
Ndio.
Si kwa sasa uko na hiyo mguu, mimi nilikusaidia.
Yes.
Wale wananitizama ndio mguu nilimsaidia amepata. And kwa sababu there's a lot and there are many people who are just looking for me na wapatia platform. I normally give people platform to express themselves. Maybe someone can come and help them. Maybe kuna mtu ataguzika wasaidie. Huyu nimemsaidia, nimemaliza. Na mimi sina pesa ati mingi ya kusaidia watu ambao hawana pesa ama wanahitaji usaidizi. Ni ile kidogo tu niko nayo yangu, na I normally help the street families. Watu wale wa kawaida mnatembea, the only thing I can do is to give you my platform kwenye mtandao uweze kusaidika. Lakini ukija kwa pesa, sina ile ya kusaidia. Na wengi unapata ni wale wanahitaji shida ya matibabu ambayo nawasaidia, na pia mkiwaraisia pesa wale wagonjwa walipie SHA. Ni heri mtafute mtu wa raise mumlipie SHA ili awe na insurance. Wengine pia mnateka advantage. Kuna wengine wanateka advantage, wanasema wacha tuende kwa Mosiria tusaidiwe. Hapana, mimi sitasaidia watu ambao hawataki kujituma, kuwajibika. Mtu kama huyu alikuwa analala kwa street, nikamsaidia. Na wale wengine mnajituma, jitume. The only thing I can give you is my platform. I think kuna jambo lingine nataka si sawa, mimi na wewe tumemalizana.
Anauliza namba.
Iko sawa, iko sawa chief, nimeshukuru sana.
Anaambia arudie namba.
Peana namba ya simu.
Namba 0750 67 44 73. 0750 67 44 73.
750
67 44 73.
67 44 73.
73.
Jina ni?
Jina ni Caleb, ni Airtel.
So kwa wale ambao mnanitizama, jana kama mliniona walikuwa wamekosana, wakati nilikaa kando na kila mmoja. Collins akaniambia wamekaa na yeye kwa hizo masiku, hata hajampata kumshika, kumguza, kwa sababu alichukuana kama boyfriend na girlfriend, hajapata kumguza. Na pia msichana na yeye nikakaa na yeye kando kabla nikae nao pamoja, nikauliza shida ni gani, akaniambia yeye tunakaa aniongeleshi, hataki ku make hiyo move. Sasa nikaona ni kama hatusaidiani, yani aniguzi. Nikawapeleka pale Good Life, tukanunua test kit, tukawapima. Si tuliwapima?
Yes.
Mlitani wote mkiwa aje?
Kuwa positive.
Positive ama negative?
Negative.
Mlitani positive ama negative?
Negative.
Wote mlikuwa negative. Yaani ile hawana ukimwi. Kwa hivyo jamaa hana ukimwi, ilikuwa safi yote wawili na demu hana pia wako sawa. Nikawanunulia instruments of power, nikapatia challenge, nikamwambia ndio mfanye nini? Maybe hiyo kuto, na pia nikawapatia kit kingine waende wapime tena, lakini wasifanye mapenzi bila. Nikawanunulia condom ile ya Trust mliona. Nikawa release sasa waende, maybe wakikaa wanaweza ongeleshana kwa sababu wako kwa nyumba, kitu nawakosanisha hawaguzani, hawaguzani, wanalala kitanda and many people it doesn't work. So Collins ndio huyo amejisimamia, amewapea namba yake ya simu, whoever anataka kumsupport amsupport. Lakini kwa sasa mimi nimemrelease. Tumemaliza ile alikuja ni mguu. Mkiangalia nimefanya my part.
It's true.
I've done my part. Confirm. Na mimi hakuna pesa yako nimekula. Confirm. Mimi siitishangi pesa kwa niaba ya mtu. Napeana mtu apeana namba yake. Peana namba yako ya simu tena wale wanataka kusaidia ni 07 50
50 67 44 73.
67 44 73. Wale wanataka kumsaidia mnaweza msaidia kupitia kwa hiyo namba. Na kwa sasa naomba sasa ni mrelease. Anatumia hizi crutches kwa sababu Hajazoea kutembea na hiyo mguu. Aliwekewa mguu lakini hajazoea kuitumia. Lakini pia anaweza tembea bila, muone. Anaweza tembea bila, lakini ila hajaiva sana. Anaweza tembea bila, lakini ile bado hajaiva kuitumia. So I've done my part. Nimemaliza. Na sasa wale ambao mnanitizama, naomba ukiona mtu anateseka kwenye streets, come through for him, msaidie. Ukiona mtu anaumia kwenye streets, msaidie. Na lingine, kuna watu ambao wanatumia disability. Mtu anaenda Tanzania anabeba disability, viwete kama 100 ameweka kwa nyumba moja, asubuhi wanaamshwa kwenda kuombelea kwenye barabara. Nataka kuomba kama unawajua, give me information. Hao watu lazima tuanike hadharani, waache kutumia disability vibaya. Ningekuwa mbaya ningeambia Collins sasa nimtafutie kamkebe, nimwambie aenda ombe usiku, naenda namtoa, nampeleka asubuhi anaomba usiku namtoa, lakini hiyo simsaidii. Kwa hivyo mtu kama huyo ambaye ni disability mtafutie solution. So kwa ile cartel, wale macartels, najua mnanitizama, wale mnatumia disabilities, your time is up. Acha kutumia disabilities vibaya. Niona mtoto mdogo amewekwa kwenye wheelchair anapigwa makofi na watu hawa macartels wa disabilities. For how long are you going to use the weakness ya watoto? Hata wewe utazaa disability ama utapata accident ugongwe, hiyo mguu yako ivunjike, ili pia wewe uende kwa street huko ukatumiwe hivyo. If that's what you want. Na waompea, yani wao wanatumia disability vibaya, Mungu tu arushie hata accident wapate pia kuvunjika miguu, wakuwe disabled, waona kama wataomba kama hao. So what am I saying? Tuache kutumia disabilities vibaya. Watu wamefanya disability imekuwa ni biashara yao. Wanatumia disability kuomba pesa. Wanatumia disability ndio waweze kusurvive. Kama unataka kusaidia disability, mweke, mfanyie biashara, afungue biashara aweze kujilea. I hope the message is home now.
Ni hivyo.
Si ndio Collins?
Yeah, message iko sawa kabisa.
Mimi nilikwambia tukutumie maybe uende uombe pesa, tukutumia ile ya kwenda kukaa kwa strip, tumekupatia solution.
Umenisaidia. Solution, yeah, asante.
So wale ambao mnataka kumsaidia, msaidie pia. Some jamaa ako na historia yake. But jamaa amereform na amejiamua, wacha ishi kama Mkenya wa kawaida. Ama ni aje?
Ukweli.
So me, I wish you all the best as you live with my sister here. Me, I wish you all the best.
Asante.
Watu wangapi wanatizama hapa?
792.
Na hapa?
3.2.
Kama bibi yako anakupiganga, njoo tueleze kusaidia, kwa sababu kuna wanaume wanapigwa sana. Wanaume tunapigwa kwa nyumba, tuongeangi, unajikaza huku nje unajigamba, lakini kwa nyumba ulipigwa madondi. Bibi anakuongelesha hata ukuli.
Makeyo. Walipigwa makeyo.
So kuna wanaume wanapigwa. So ingekuwa ni mwanamke alikuwa anapiga mwanaume hivyo, najua wangeongelea pia. Tusichukulie tukejeli mwanaume sana. Let's not rush into saying the man was wrong. Also the lady could be on the wrong. Watu walikuwa wamelewa, they were under the influence. So tusiblame mwanaume sana. Pia mwanaume unaweza pata alikosewa, lakini pia mwanaume ukikosewa na mwanamke usimpige. Jiondoe, wanawake ni wengi hapa nje. Hata unaweza pata 10 saa hii ukisema unahitaji wanawake. Bora mfuko iko sawa. Unajua wanawake pia wanage mahali mfuko iko sawa, wanafuatanga is an investment. But also let's not beat our women. So ule mwanaume manzi, you have to apologize to our ladies. Me, I value women because my father married 3 wives. I'm number 21 out of 21 of his children, the last one. He taught me how to respect women, how to... Collins, unataka kuambia watu kitu?
Niko sawa.
Huh?
Mimi niko sawa, namba ni hiyo sasa kunisupport kitu kidogo, namba ni hiyo 07 0750 47 44 73.
Inaingia M-Pesa. Ni ya Safaricom.
Yeah, inaingia M-Pesa kwa sawa. Ni Airtel, but inaingia tu kwa sababu jina ni Caleb.
Jina ni Caleb, eh?
Yeah, 07.
Ni wewe una manage hiyo.
Yeah, mimi niko nayo hapa.
Yes.
Sawa.
We need to talk to Mosiria.
Ambia Mosiria tunataka kumuongelesha.